Wasituone wanatu threaten ama wasituone wanatugandamisha katika kazi zetu kwamba tutanyamaza ama tutaona uhalifu ukiendelea ama tutaona haki za kibinadamu zikikiukwa na tunyamaze. La hasha, tuko hapa kama mwenzetu kuweza kumpa moyo, kuweza kuangalia ni jinsi gani ataweza kupata usaidizi katika idara mbalimbali na idara kuu ya usalama. Kama mashirika, kama shirika la Sisters for Justice, kama our Human Rights Defender of the Year, ningeweza kumwambia serikali kwamba ni wakati mwafaka kuweza kukaa chini kufanya kazi pamoja katika hii sekta nzima ya security na kuweza kutulinda. Pia sisi ni wanadamu na pia tunayo haki zetu za kuweza kuishi free from any threat.
Tumekuja kurecord official complaint ya one of our human rights defenders ambaye anafanya kazi zake kule sehemu za Kinango kwamba maisha yake yako hatarini. Kijana huyu alikuwa anafuatilizia kesi ambayo maofisa wa usalama walihusika kwenda kunyanyasa wakina mama ambao walikuwa kwenye Merry Go Round na wakachukua fedha zao zile ambazo walikuwa wamecollect, na pesa zile zikapelekewa OCS wa Kinango, wakazichukua na wakasema kwamba hiyo ni bond, wamewashika wale kina mama wako wamekeep social distance, kwa hivyo hiyo ni bond, watapelekwa kotini. But imechukua muda wale kina mama kupelekwa kotini na ile fedha haikurudishwa. Kwa hivyo kijana huyu pamoja na washikadau wengine aliweza kufuatilizia ile kesi na akahakikisha kwamba wale kina mama OCS amekuwa compelled ili arudishe zile pesa kwa wale kina mama. Na kuna maofisa wawili ambao walikuwa wamehusika katika kuarrest wale kina mama. Ikaonekana wazi hii ilikuwa ni njama walikuwa wamepanga na OCS pengine kwenda ku extort kwa wale kina mama. Hao maofisa walipewa uhamisho ama walipewa transfer. So kupitia mambo kama hayo ndio maana huyu human rights defender amekuwa under very high threats. Kuna watu wanakuja wanatafuta bodaboda, wanaulizia kwa kina kwa nyumbani na usiku wanaenda kumuona, na watu hao wakija wanajitambulisha kama maafisa wa polisi, wanasema sisi ni ofisa wa polisi, tunapanda bodaboda na tutalipa, nataka kupeleka mahali fulani kwa kina fulani. So hizo threats zimeendelea na imefikia kiwango cha kuwa maisha ya huyu defender wetu yako hatarini. Pwani Social Justice Center Working Group na Defenders Coalition tumekuja tumerejesha ya complaint, na pia vile vile tutahakikisha kwamba uchunguzi ufanywe na vyombo vya usalama, na huu human rights defender wetu pia tutamchukua ili tuhakikishe tumempeleka mahali ambapo yuko salama.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.